Moto ambayo inajitokeza kwenye wafugaji wengi. Nguruwe anazaliwa ananyonya kwa mama nguruwe, au baadaye baada ya kuanzisha kumlisha chakula anadumaa. Hilo ni changamoto ambayo inawapata wafugaji wengi wa nguruwe. Kwa jina naitwa Ayubu Kija. Basi twende kwa moja kwa moja, ni sababu zipi ambazo zinapelekea nguruwe anadumaa? Sababu ya kwanza ni lishe duni. Hapa lishe duni tunazungumzia piglet au mtoto wa nguruwe au kifaranga anapotolewa kwa mama yake anapewa chakula cha aina gani. Hii inasababisha pia nguruwe anakuwa na udumavu, yaani anashindwa kukua kwa haraka kwa sababu chakula alichokuwa anakula kwa mama yake na kile chakula ambacho ameanzishiwa kulishwa ambayo tunaita chakula tunachanganya, hiyo inaweza kusababisha nguruwe akadumaa. Hiyo ni sababu mojawapo. Sababu ya pili ni genetic makeup. Hapa tunazungumza kama nguruwe alikozaliwa, yani mama yake na baba yake, mmojawapo alikuwa ni mdumavu, yani alikuwa na mwili ambao haukui kwa haraka. Basi huyo nguruwe ambaye anazaliwa atalisi ile ile hali au mfumo wa ukuaji wa kutoka kwenye kizazi kimoja. Hii inaweza kupelekea pia nguruwe akadumaa, na utalisha wewe kama mfugaji utatumia kila mbinu za kulisha chakula na kutibu, lakini nguruwe hawezi kukua kwa sababu ile ni hali yake ya kawaida na ni genetic makeup ya mwili mzima. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa nyingi za kutosha, ukalisha chakula kingi cha kutosha kwenye aina ya quality ya kutosha, lakini nguruwe hawezi akakua kwa sababu ya genetic makeup. Sababu nyingine ambayo inapelekea nguruwe akadumaa ni malezi. Malezi pia yanasababisha nguruwe anadumaa. Kwa mfano, kuna baadhi ya wafugaji wa nguruwe ambao wanafuga nguruwe lakini chini ya banda inakuwa ni yani kwenye udongo. Yule nguruwe anaweza akala ule udongo na inaweza ikapelekea matatizo katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Basi anapoanza kukua au anapoendelea kukua, ule mwili unakoswa resources za kutumia ili mwili uendelee kukua. Kwa hiyo matokeo yake muda unaenda, mwili au mifumo ya mwili inakoswa mahitaji ya kuendeleza kukuza zile ogani za ukuaji. Kwa matokeo yake nguruwe anaweza kudumaa. Hizo ni sababu baadhi ambazo zinapelekea nguruwe anadumaa na anashindwa kukua kwa haraka. Hivyo basi, wewe kama mfugaji ukiona hayo matatizo, unatakiwa ugundue kwanza tatizo ambao sababu ambayo imepelekea ili tatizo litokee ni nini. Kama ni chakula ambacho nakitumia, ama ni genetic makeup au ni malezi. Kama ni genetic makeup, hilo haliwezi likapingika, lakini utalizuia kwa kuhakikisha mbegu ambayo unapandikiza au dume ambalo unapandikiza na jike lako ni wenye mwili mikubwa. Hakikisha unatafuta dume ambalo lina mwili mkubwa, sio dume ambalo lina umri mkubwa, dume ambalo lina mwili mkubwa. Kingine, kama unataka kuepukana na hili tatizo, hakikisha pale nguruwe unamtoa kwa mama yake kunyonya, usimwachanishe kwa kumkurupusha, yani suddenly kwa haraka, hapana. Hakikisha unapomwachisha nguruwe kwa mama yake kunyonya, hakikisha unamwachisha polepole, yani asistuke. Huku muda mwingine anaenda kunyonya, muda mwingine anakula kile chakula ambacho umekichanganya cha watoto. Chakula cha watoto ni tofauti na chakula cha nguruwe wazima wanaokua. Kwa hiyo hakikisha unapochanganya chakula, mpe nguruwe huku akinyonya kwa muda mfupi, huku anakula kile chakula. Anapofikisha umri wa mwezi mmoja hadi miwili. Anapofikisha miezi miwili, unahakikisha kabisa nguruwe ashaachishwa kunyonya kutoka kwa mama yake. Asante sana kwa kuangalia hii video. Kwa ushauri zaidi kuhusu mifugo, naomba upige kwa hiyo namba ambayo inapita hapo kwenye skrini yako ili tuendelee kufundishana na kushauriana zaidi kuhusu ufugaji wa nguruwe na mifugo mingine aina mbalimbali. Shukrani sana.